Hii ni GEARED Consult TV na mimi ni Mashmak Mohamed. Dada, jitambulishe, unaitwa nani na kwa nini uko hapa?
Jina langu naitwa Christina Oforo Ngoti. Niko hapa kwenye mkutano wa wanawake wajasiriamali Tanzania. Nimekuja hapa kwa ajili ya kutangaza biashara yangu ya Organic Moringa Natural Products.
Hizi bidhaa mnaandaa wenyewe au mnanunua sehemu nyingine na kuuza?
Hizi bidhaa tunaandaa wenyewe. Nina shamba la moringa na limefanyiwa organic. Ni bidhaa za asili ambazo hazitumii chemical kabisa. Bidhaa hii nimeshika hapa ni ya unga wa majani ya mlonge. Ninafanya process, ninapaki na nina supply. Lakini nimekuja hapa kwenye mkutano wa wanawake wajasiriamali Tanzania kuzielezea bidhaa zangu kwamba zina ubora kwa ajili ya mtumiaji. Tunawashauri waweze kutumia bidhaa hii kwa ajili ya kuondoa sumu mwilini na kuzuia magonjwa mbalimbali, kwa sababu unga wa majani ya mlonge una virutubisho vingi, ukitumia inasaidia kukinga mwili na maradhi.
Kwa nini ilikuwa lazima uje kuzielezea huku? Si ungezielezea huko huko wapi ofisini kwako?
Nimekuja kuzielezea hapa kwa sababu nimekuja kutafuta masoko ya ndani ya nchi na hata nje ya nchi na kuweza kuzitangaza watu wazidi kuzifahamu kwa undani zaidi.
Ni muda gani tangu umeanza kufanya hiki ambacho unafanya?
Kazi hii nimeanza kuifanya, huu ni mwaka wa 10 sasa tangu nimeanza kuifanya, na nimeweza kusaidia wananchi na nimeweza kusaidia familia, nimeweza kusaidia wajawazito, nimeweza kusaidia wagonjwa mbalimbali ikiwemo wazee, wanawake na hata vijana.
Wajawazito zinawasaidiaje?
Mfano hapa nina bidhaa kama hii unaiona ni Rosella, ni maua yale ya Rosella. Ukichemsha inamsaidia mwanamke mjamzito kuongeza damu badala ya kutumia vile vidonge. Kwa hiyo mimi nimewarahisishia wale wajawazito pamoja na wagonjwa ambao wanaishiwa damu. Nimeikausha, nimeisaga, imekuwa katika hali ya unga, ni rahisi kwa kukoroga badala ya kuchemsha.
Kumekuwa na tatizo, nyie mnauza bidhaa hamtumii. Wewe kwako ikoje?
Mimi mwenyewe ni mtumiaji pamoja na familia yangu, ni mtumiaji wa hizi bidhaa za moringa. Ninatumia unga wa majani pamoja na familia yangu, na hii imesaidia hata familia yangu kutokuugua mara kwa mara. Kwa ile gharama ya kwenda hospitali kila wakati imepungua ama imeisha kabisa. Vile vile ninatumia mafuta ya nywele ambayo nimekamua hizi mbegu unazoziona hapa, na nimekamua mafuta ya nywele ambayo haya mafuta nimeyatumia ndani ya miaka 6. Nywele zangu hizi unavyoziona hapa zina miaka 6 nikiwa natumia mafuta haya ya moringa. Mafuta haya yanang'arisha nywele, yanajaza nywele, yanamaliza mba kwenye ngozi. Lakini vile vile haya mafuta yanasaidia nywele kuwa imara. Badala ya kufanya steaming mara kwa mara, ukipaka tu haya mafuta tayari yanakusaidia kufanya nywele zako zinakuwa strong. Lakini vile vile wababa pia wakitumia haya mafuta yanawasaidia kumaliza mba ama mapunye kwenye ngozi.
Taarifa za kuwepo kwa mkutano wa kina mama wajasiriamali wewe umezipata wapi?
Kwanza kabisa mimi ni mwanachama wa chama cha wanawake wa Tanzania wajasiriamali TWCC. Kwa hivyo kwenye mtandao nimepata hizi habari. Nilivyopata hizi habari nimeweza kufika kabisa katika huu mkutano. Kwanza nimeshiriki mkutano ndani, nimepata mafunzo mbalimbali ya kunipa uwezo mimi kama mwanamke Mtanzania niweze kuwa jasiri na niweze kuthubutu kufika katika maonyesho ama mkutano wote ule ambao unaitishwa kwa wanawake wajasiriamali.
Kule ndani pamefundishwa mambo mengi na watu wa mataifa mbalimbali wamehudhuria. Umepata ku network na nchi, watu kutoka nchi labda zozote?
Ndio, nimepata connection za USA, nimepata Kenya, nimepata Ghana na nimejifunza pia uzoefu wanawake wenzangu wametoka wapi na mpaka walipo sasa hivi wako wapi na wanafanya nini.
Ni mtu kutoka taifa gani umeona ndio mmeelewana vizuri zaidi?
Kwanza kabisa mwanamke aliyenivutia kabisa ni mwanamke Mtanzania ambaye ni mwanamke aliyethubutu. Kwa hiyo ameniamsha ni jinsi gani mimi niweze kupambana, kwamba changamoto zisinirudishe chini, mimi nishindwe kusonga mbele, kwamba changamoto ndio sababu kuu za mimi kuvuka ng'ambo.
Okay, vizuri. Hii ni GEARED Consult TV, iko hapa kukuletea taarifa zaidi kuhusu umeme na inaelimisha pia mambo kuhusu umeme. Wewe ukitajua umeme unaelewa nini?
Akusaidia katika nyenzo za uzalishaji na kuendesha pia mashine kubwa na mashine ndogo ndogo. Ndivyo naelewa maana ya umeme.
Wewe kwenye bidhaa zako zipo ambazo zinategemea umeme ili uzalishaji uwe?
Ndio.
Kama?
Ninategemea umeme kwa sababu ninatumia mashine kwa ajili ya kukamua ili niweze kupata mafuta. Ndio. Umeme kwangu ndio ni kila kitu.
Okay, bahati nzuri mojawapo kati ya kina mama wajasiriamali ambao wamehudhuria hapa ni mwanamke mwenzenu mjasiriamali Engineer Warda Esther. Banda lake liko pale, sijui umebahatika kupita na kuuliza swali au kuona chochote?
Ndio, nimebahatika kupita na nimefurahishwa sana na mwanamke huyu injinia ambaye ni mlemavu, lakini ameonyesha kwamba watu wenye mikono yao, wenye miguu yao wanaweza kufanya hichi na kile, hawawezi, lakini yeye ameonyesha kwamba ni mwamba, ni mwanamke imara, ni mwanamke shujaa katika shughuli ambazo anazifanya pamoja na ulemavu wake. Imetupa hamasa kwamba kama mimi ni mzima naweza kufanya hichi na kile, je, mama huyu mbona ameweza kufanya mambo makubwa zaidi hata kuliko mimi?
Sasa una kisa chochote labda uliwahi kukwazika kutokana na umeme au una swali lolote pengine ukiuliza hapa atakusikia?
Kuhusiana na swala la umeme, kwa kweli sijapata changamoto. Sijawahi kupata changamoto kuhusu umeme.
Unapatikana wapi? Kama namba za simu utazitaja, sijui akaunti Instagram, sijui wapi, waambie.
Karibuni katika bidhaa zangu za Organic Moringa Herbal Natural Product. Ninapatikana Ngulelo karibu na Kanisa Katoliki. Namba zangu za simu ni 0754 945 666.
Instagram labda au WhatsApp ni hizo hizo?
Namba za WhatsApp ni hizo hizo 0754 945 666. Karibuni.
Don't forget to subscribe to Gear.